Naam, assalamu alaikum, habari za jioni ndugu, na tumai mupo wazima na karibuni sana katika kipindi chetu cha Mental Health Tuesday, ikizingatiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo leo tunakuwa na zungumzo letu la 171. Na leo katika zungumzo letu tupo na mada nyeti ambayo inasema Managing Peer Pressure and Identity Crisis, ama katika ile lugha ya Kiswahili tunasema kudhibiti shinikizo la rika na changamoto za utambulishaji. Na tupo naye si mwingine bali ni Muhammad Ali Mwachausa ambaye atakuwa mzungumzaji wetu mkuu katika hii siku ya leo, mimi nikiwa wake moderator. Karibu sana brother Muhammad, labda uweze kujitambulisha kwa wale ambao wamejiunga nasi ili kujua wewe ni nani na unashughulika na nini.
Asante sana brother Mahmud. Mimi naitwa Muhammad Ali Uthman. Siku hizi natumia yale majina ya Kiarabu. Mimi ni mmojawapo wa wafanyikazi katika shirika la SambaSports Youth Trust na nafurahi sana kuwa na nyinyi. Mimi labda si expert wa mental health, lakini niseme ni katika wale ambao kwamba tumepata kufunzwa na watu tofauti tofauti masuala ya mental health, na kwa sababu tunayapenda, then we are able to also share with others. So do not expect an expert today, but expect that we will all be experts and all be learners. Thank you so much, Brother Mahmoud.
Thank you, Muhammad, for letting us know who you are, what you're doing. Tunasema ni kile kidogo ulicho nacho kikitembezwa kwa mwingine, wewe basi tutakuita expert, maana sisi hatukuwa tunakijua, ila ni wewe ulitutambulisha nacho. Na kwa wale ambao wamejiunga nasi, kuwa huru, unaweza kujitambulisha pale kwenye call chat yetu, ukatuambia pia wewe ni nani na unatoka wapi na unatusikiza ukiwa sehemu ya wapi, na ikizingatiwa kuwa leo tunazungumzia and identity crisis, na imani kuwa ni suala zito ambalo linatukumba sisi sote. Labda Muhammad, utuambie, je, una malengo gani makuu ya huu mjadala wetu wa leo?
Asante sana brother Mahmud. Niseme kwamba leo tuko na theme. Theme yetu kwanza inasema "Being me, overcoming peer pressure and finding my true identity", kwamba tukimaliza hapa tujipate sisi ni kina nani, ili kwamba tuweze ku overcome zile pressure ambazo tunazipata, alafu tuweze kupata our true identities. Sometimes tunajikokota kupata maendeleo kwa sababu tunang'ang'ana kufuata vivuli vya watu wengine badala ya kutengeneza vivuli vyetu sisi wenyewe. Kwa hivyo leo nataka tutengeneze vivuli vyetu sisi wenyewe, na part of the session objectives one, tunataka tuelewe peer pressure ni nini na identity crisis ni nini, especially in the African youth setting. Pili, tungependa pia kujua ni vitu gani ambavyo vinasababisha hii tunaita peer pressure ama identity crisis. Tatu, tungependa kuvumbua practical ways ambazo tunaweza kufanya sisi tuka overcome negative peer pressure and manage identity struggles. Remember, peer pressure inaweza kuwa positive, si lazima ikuwa negative, although majority inakuwa negative, ndio maana imeguswa kwamba ni jambo ambalo katika mambo makubwa bwana yanaathiri wale ambao wanakuwa. Kwa hivyo we'll also look at the negative causative practical ways ya kuaddress negative peer pressure. Alafu mwisho nataka pia tuje na agano, let's commit to positive self identity and peer influence, ili kwamba tukiondoka hapa tuwe tumejikubali identity yetu ama tumekubali kuanza njia mpya ya maisha yetu, alafu pia tuwe ni watu ambao kwamba wataenda kutagusana na kushawishi wenzetu vyema. Na kabla tuende katika labda swali ambalo kwamba mwenzangu Mahmud atakuwa ananiuliza tena, naomba tukubali tu kwamba sisi wote katika maisha yetu kwa njia moja ama nyingine tushaathiriwa na peer pressure. Kama hautojali, naomba utuandikie katika call chat, wewe uliathirika vipi na masuala ambayo unaamini ilikuwa ni peer pressure, na laiti isingekuwa peer pressure, labda kuna mambo fulani usingeyafanya. Twende nalo Mahmud.
Asante sana kwa kuweza kutupatia lile lengo kuu la mazungumzo yetu ya leo ama session objective, na ukasema "It's been me overcoming peer pressure and know my identity." Na swali limeletwa kwenu, how have you been affected by peer pressure? Na je, ulimanage vipi? Tunaweza kuzungumziana pale kwenye call chat ili tuweze kujua ni njia gani ambazo tunaweza zitumia kwa natija ya watu wengine. Labda nikirudi kwako Muhammad, watu wetu watakuwa na wasiwasi wa kuweza kuandika hili swala zima. Beginning from the basics, Muhammad, when we talk about peer pressure, what exactly does it mean in African setting in terms of culture, family expectation, or community influence?
Asante sana Brother Mahmud. Tumeiweka hii katika African setting kwa sababu kuna setting zingine ambayo peer pressure labda ni nzuri sana na labda haijaathiri sana watu kama ilivyotuathiri sisi wa Afrika. Kidigo kuna msemo unasema uya mwadziva, yani yule wa kujifanyisha mambo ambayo si yeye. Kwa hivyo hiyo ni African setting, kwa hivyo lazima tuende katika African setting. Kwanza tujiulize peer pressure hasa ni mdudu gani? Kwa hivyo ni jambo tu la rahisi kwamba peer pressure ni influence from friends or age mates that affect how you think or behave, kwamba ni vile ambavyo wewe unapoangalia wenzako karibu na wewe, katikati ya wewe, ama watu ambao labda unawaangalia kwenye filamu, unaangalia kwenye mtandao Facebook, TikTok, ama labda unasoma nao, ama labda unaenda nao mpirani, mnacheza pamoja, ushaona, ikawa wanakuteka akili yako, washawishi unavyofikiria na unavyopenda na unavyo behave, yaani kwamba sasa imekuwa maamuzi yako si kwa sababu ya akili yako ama ya fikra zako, isipokuwa yameshawishiwa na vile ambavyo mtu fulani anafanya mambo yake. Hiyo ndio inaitwa peer pressure. Na nilitangulia nikasema peer pressure inaweza kuwa positive, although kwa nadra sana katika African setting. Mfano, unapo we kama ni bwana ama ni kijana umeoa, unapata jirani anachanika sana kwenye mpini, akiamka amerauka, ameenda shamba, amekuja na mazao, ama akirauka ameenda amepiga kazi, hata kama hana kazi ya kuandikwa, lakini amekwenda akapiga mjengo, akaja akaleta vitu. Ukimuuliza kwamba ah, bana, mimi leo nimechakarika nikapata 500 zangu na 300 nikanunua familia yangu vitu, ndio maana hata hapa tunakula vizuri. Ukishawishika na hilo, then it becomes positive peer pressure. Unfortunately, vijana wengi wameshawishika na vile ambavyo si positive peer pressure, kwamba yeye labda ni mtoto wa shekhe, ni mtoto wa pasta, ni mtoto wa ustadhi, lakini kwa bahati mbaya ikawa tabia zake zinashawishiwa na tabia mbovu za jirani ambaye kwamba labda kwao hakuna malezi mazuri. That's what you are calling in the African setting kwamba ni negative peer pressure. Na labda tujiulize zinajinasibisha vipi? Peer pressure inajinasibisha vipi? Kwanza kuna ile hali ya kutaka kuprove manhood, kwamba unataka kuona kwamba wewe ni kidume ama womanhood, kwamba wewe ni mwanamke kamili. Kwa hivyo unafanya vitu through risky behaviors ili kwamba utambulike kwamba wewe ni kidume ama utambulike kwamba wewe ni mwanamke kamili, yet you are very young age. Chengine ambacho kinajitokeza kama negative peer pressure ni zile tunaziita social media trends. Baba, watu unazungumza kuhusu soft lives, soft life. Yani wewe hauwezi kumanage lunch ya shilingi 200, lakini wataka uonekane umekula mabaga, umekula, ushaona, vitu ambavyo kwamba si kiwango chako. Kwa hivyo soft life, designer wear, online validation, yani unasadifu kwamba uende ukaombe ama ukodishe vazi ili utoke na wewe uonekane kwamba umetosha. So hiyo ni mojawapo ya vile ambavyo negative peer pressure inajitokeza. Kingine ni pressure to use drugs, skip school or join gangs.
just to be accepted, kwamba kuna misemo mtaani kwamba wewe kama ni kijana miaka 15, miaka 16 haujavuta bangi, basi wewe ni kiboya. Yaani hauna demu, basi wewe ni kiboya. Yaani haujakula mugoka, basi wewe ni kiboya, wewe ni msichana tu. Ushaona? So hii pressure ya kwamba for you to be a man enough lazima ufanye vitu fulani na wenzako ambao wamekuzunguka wanafanya, na wewe ili uweze kuwa na wao basi lazima ufanye. So hiyo ni peer pressure. Sometimes inaweza kuwa kwamba unanyimwa nafasi ya kuwa katikati yao kwa sababu unaambiwa wewe bana utatusopoa, maanake huvuti bangi kama sisi, kwa hivyo siku moja utakuja kutusopoa, usitembee na sisi. Na unapenda stori zao, unapenda kampani yao, ndio vijana wa mtaani. Kwa hivyo inabidi ukubali kufanya kitu ambacho kwamba hakikuwa fikra yako, lakini ili so that you can fit in inabidi ukifanye. Mfano ni kwamba uko na maboys ambao labda wanaongea stori za mademu wao. Wewe kila siku unasikia tu wenzako vile alipeleka out ama alipelekwa yeye ama alihongwa hiki na hichi, which happens in both genders. Inaweza kuwa ni msichana ama ni mvulana. Wenzako wanaongea kuhusu boyfriends, wewe kila siku ni vitabu tu, ukiwaangalia wanacheka. Sasa unaonekana kama wewe ni mpuzi, uko na vitabu lakini wenzako wanacheka saa zote, wanafurahi, wanagongeana. Ukifika karibu na wewe bana, usitembee na sisi, wewe mwenyewe hauna boyfriend, hauna story ya kutuambia. So next time you'd want also for you to share a story so that you can fit in. How do you share a story? You have to find your own boyfriend. Ndio wewe utengeze story uje uambie wenzako. So that's peer pressure. Peer pressure ingine wanasema it is within youth groups, sports clubs or church circles. Even in church circles, even in madrasa, utapata kwamba kuna watu fulani tu wana ama wanaitwa wale the bad apples, wanafanya vitu vya maajabu ajabu, na wewe tu unavutika kwa sababu they are exciting, it's adventure. Unajipata kwamba na wewe pia umevifanya. Kwa hivyo Mahmud, hiyo ndio tunaita ni peer pressure. Na sijasahau, ningependa watu waandike waseme wao walichapwa vipi na peer pressure, ili kwamba tuweze kushare stori zetu pamoja.
Kufikia hapo wameweza kuelewa hii peer pressure ni nini, na pia umeweza kuitaja na mifano kadhaa wa kadha, na umeweza pia kutueleza kuwa inaweza kuwa a positive thing or a negative thing, inaweza kuwa ni kitu kizuri kwa mtu ama pia inaweza kuwa ni kitu kibaya. Je, ni sababu gani kuu ambazo zinaweza sababisha mtu kugubikwa na masuala mazima ya peer pressure ama kuwa affected with peer pressure?
Asante sana Brother Mahmud kwa swali hilo. Kwanza niseme kwamba tunapozungumza kuhusu negative peer pressure especially in the African setting, ni kwamba zimeendekea ama zimesukuma vijana wakajiingiza katika masuala ya drugs and substance abuse, alcohol abuse, wameingia katika sexual relationships kabla wakati wao, ama wameanza sexual debuts kabla wakati wao. Ushaona masuala ya fashion and social media, kwamba through social media watu wameanza kubadilisha hata vile ambavyo wanavaa, ama waanze tabia za wizi ama udanganyifu ili tu kwamba waweze kufit in. Alafu pia crime na zile unaziita hustles, kwamba mtu at a very tender age anakwambia bana, mimi niko na hustle yangu, lakini hiyo si eti ananyimwa chakula nyumbani, fee anapewa, pocket money anapewa, lakini hazitoshi kulingana na maisha ambayo kwamba anajinasibisha nayo, yanahitaji fedha zaidi kuliko zile ambazo anapewa kama mtoto, so anajiingiza katika vitu hizo. So tuseme, je, inakuwaje mpaka mtoto ama youth ambaye kwamba ni mchanga anapatwa na pigo la peer pressure? So katika zile sababu ambazo zimetajwa, mojawapo ni low self esteem or desire for approval. Endapo umekuwa katika hali ya kwamba haujiamini, yani hauamini kama unatosha kuonekana, na hii inaweza sababishwa kwamba labda haujapewa nafasi ya kujiexpress Pale nyumbani ama shule, labda ulikuwa haujui math na mwalimu wa math akakugoa goa baya sana, akakuita dondocha, wewe ni mpuzi, hauna lolote, kiasi cha kwamba inaathiri ile hali yako ya self esteem. Hii inaweza kufanya ukabebwa sana na mawimbi ya peer pressure because you are continuously looking for approval. You desire, ijapokuwa mwalimu wa math amekuambia haujui kitu, labda baba na mama nyumbani hawakupatii nafasi, lakini you want other people to approve you, you want to fit in, you want to be accepted, so you are struggling. So wewe uko katika vulnerability, huenda ukabebwa kwa haraka sana na peer pressure. Chingine ni poor parental guidance. Endapo mtoto atatokea katika misingi ambayo mzazi hampatii maongozi mazuri, hamwelezi. Mfano, by the way, hata nipeane mfano. Jana nilikuwa mahali, sijui kama ni sawa kutaja, nilikuwa katika Hennis Children's Home jana, na nilikuwa kama mgeni, nilikuwa nimepewa chakula na chakula cha tunu tu, kitoweo kulikuwa cha kuku wa kukaanga mzuri tu, lakini wakaingia watoto. Mmoja alikuwa ni able differently, ambaye ana changamoto ya ngozi, na tukamuita, tulikuwa tunamuonesha mapenzi na kumsabahi. Alafu baadaye nikamwambia, nikamuuliza unapenda kuku? Akasema eh, napenda kuku. Nikamwambia basi, nikammenyea, nikamwambia basi chukua kuku ule. Yule mtoto wa kisichana akakataa, akasema, nikamwambia ah, nimekupa mimi, haujaomba, nimekupa, hebu naomba uonje kuku wangu. Yeye amesema anapenda, lakini akakataa, na nikambembeleza kama dakika 3 hivi, akakataa kata kata kuchukua. Inakuambia nini? Huyu mtoto amefungwa kwamba ni tabia mbaya labda kuomba chakula cha mtu mwingine ambaye anakula, ama kukaa na watu wazima wanavyokula na wewe ukaomba chakula chao, ama in some way ikaniambia huyu mtoto amefunzwa vizuri, yani udhibiti wake wa nafsi, na ni mtoto mdogo wa miaka kama 5 amekataa kibonge cha kuku. Ni watoto wangapi wanaweza kataa? As in really, katika circle zetu Mahmud, ni watoto wangapi yani wanaweza pewa kuku wa kukaanga mzuri tu, ananukia vizuri, alafu akatae? Na really mimi ilinigusa sana, nikasema hapa mahali lazima huyu mtoto amejengwa maadili mazuri. Kwa hivyo endapo mzazi anashindwa kujenga maadili ya mtoto wake, basi ni rahisi sana kubebwa na peer pressure. Chengine ni umaskini na ukosefu wa ajira. Endapo umaskini umekithiri kiasi cha kwamba kuna vitu unavihitaji sana na hauna uwezo navyo, basi pia huende ikakupredispose uka inaitwaje, ukaingia katika masuala ya peer pressure. Na hususan mfano mzuri ni wasichana ambao wako katika umri wa kutumia sodo, alafu hiyo hawana sodo na wanaambiwa na wenzao kwamba wao wanapata sodo kupitia kwa boyfriends zao, then inaweza kuwa kishawishi kikubwa sana kwamba msichana mwingine naye aseme ili nisitaabike na kuchekwa na kusoil my skirts, then na mimi nipata boyfriend wangu pia anaweza nisaidia. So that's another predisposing factor. Another predisposing factor tunaita ni weak mentorship, kwamba kama mtu hajapata mentorship, hajaongozwa, hajapata watu wa kutaka kufanana na wao ambao ni wazuri, wanawapatia maelelezo mazuri, basi inaweza kuwa ni sababu ya yeye kujipata akapatwa na mtego wa peer pressure. Nimeona Uncle Hakim ametype akasema peer pressure can also influence positively. Yes, nadhani pia tumepeana mfano hapo mwanzo kwamba unaweza kuwa ni jirani mwenzako, unaona anachanika kwenye mpini, anajinunulia vitu, lakini kwa sababu ameenda kufanya kazi za sulubu na wewe ukataka kuzifanya ili nawe pia uweze kupata mkate. That can be a positive influence, especially kama hauendi kupata hizo pesa ili ukafanya vitu ambavyo ni vibaya. So alafu the same way tukiangalia effect zake, labda ni nini effect za peer pressure.
Mojawapo ni loss of individuality, kwamba unakosa kabisa kujihimili wewe kama wewe, eh? Wandia ndo you. Yani inakuwa wewe you can't behave like yourself, you behave like somebody you see mwenye anakupressurize. So ni kama ambaye maisha yako umempatia mtu mwingine, so whatever they do, that is what you also mimic, you become a copycat. Chingine ni kwamba wakati mwingi pia pressure imepelekea watu kwa substance abuse and risky behavior, especially pale ambapo labda unakosana na mzazi, haumuelewi ama mzazi hakuelewi, unaenda kutafuta suluhu kwa maskani. Ukifika maskani unaambia, "Ah, achana naye bana, yeye kama anakustress kuna kitu hapo ukimeza ama ukivuta hizo stress hauzipati tena." So instead of getting a positive coping mechanism, unaambiwa na wenzako, wao wakistressika kuna vitu anafanya alafu anakuwa sawa. Na wewe ukijaribu mara ya kwanza ukiona you feel high, inakuwa sasa ni desturi yako kwamba every time ukikorofishwa shuleni ama nyumbani, then you go to that negative coping mechanism ambao mwenzako alikushawishi ukaingia. Kingine ambacho ni effect ya peer pressure ni anxiety, guilt or depression, kwamba unapopelekwa na mawimbi ya peer pressure unakuwa anxious, yani unakuwa na taharuki saa zote, manake this is not you, you may not actually kwamba unaipenda sana, lakini you just do it ili you fit in, na kwa sababu hiyo unafanya kwa kujificha watu fulani wasikuone, kwa sababu unaona aibu kufanya tabia ile, though unaona usipoifanya hiyo tabia utaachwa na wenzako. So upande mmoja una feel kwamba si kitu kizuri, baba akiniona ama mjomba akiniona ama mwalimu akiniona itakuwa ni aibu kwangu, lakini unakifanya tu kwa sababu wenzako wanafanya and you want to fit in. So unakuwa hiyo taharuki, anxiety na ile guilt conscious. Ukifika nyumbani unasema, "Ah, mazee leo nimevuta bangi na sifai kuvuta," vitu kama hivyo. Chengine ambacho ni katika zile effects ni strained family relationships. Endapo unakuwa mtu wa kubebwa na mawimbi ya peer pressure, definitely katika familia yako kunakuwa na strained relationship. Inaweza kuwa wewe na mzazi wako, inaweza kuwa wewe na mwalimu wako, because of what you are doing it is negative. Wanasema, "Nini siku hizi biasha, mbona umebadilika? What's wrong with you?" Lakini hiyo wrong with you huwezi kuiacha, manake kuna mahali wale wanaokupatia shime hawapendi uache. So inakuwa yes, you feel you are doing something bad, inakuathiri na relationship zako, lakini huwezi acha kwa sababu hii relationship ambayo imekufanya ufanyie vitu vibaya, it is very strong, kwa sababu wanakukumbatia, wanakupatia hai, wanakupatia wenyewe wanaita preso. So those are some of the effects. Labda tunaweza kutaja effects zingine on the call chat. Mahmud, I realize watu wamekuwa wakifunguka sana, but kabla tuende katika call chat, Mahmud, na kabla tuende katika awamu nyingine ya swali, ningependa kuuliza, have you ever felt pressured to act against your values? How did it make you feel? Je, ushawahi jiona kwamba umesukumwa kufanya maamuzi ama kufanya kitendo ambacho ni kinyume na maadili yako? Je, ishawahi tokea? Na endapo ilitokea, je, ilikufanya ukajihisi vipi na ulijitoa vipi baada ya hapo? Mahmud.
Naona vijana wamelielewa swali ulipozungumzia masuala ya peer pressure, wakaweza kuwaeleza zile sababu na madhara yake ambayo yanaweza jitokeza, na tukaweza kuelezwa kuwa peer pressure inaweza kuwa positive ama inaweza kuwa negative. Na nikienda pale kwenye call chat naona kuna watu wamepeana jumbe zao. Tuko na Rehema anasema vijana wako na peer pressure ya kutaka kuolewa. Yeah. Tuko na Brother Sururu kutoka yale maeneo ya Mabungo anatuambia ni njia zipi zenye kijana mwenyewe ashakuwa affected na peer pressure anaweza fata ili kujinasua. Alafu kuna swali tena likarudi ama changizo kutoka kwa Rehema Ngala akasema, "Mine is positive. In high school kila mtu alikuwa into books na obviously huwezi taka kushindwa, so the peer pressure of wanting to excel really help me. Kongole. Alafu tuko na brother Sufian hapa anasema pressure ya ndoa kwa wanawake. Labda nirudi kwako mzungumzaji, vijana wako na pressure ya kuoa ama kuoleka sana hapa nje. Bwana Muhammad.
Hilo ni swali ama ni comment, Mahmud? Ni kweli, labda niweze kuna jumbe zingine huku juu, labda hukuziona, labda utaziangalia baadaye. Na Bi Mary, swala la ndoa ni swala ambalo limekuwa, nisemeje, ni swala limekuwa na gumzo kubwa sana, na hii sijui niite ni pia pressure peke yake ama niseme pia ni msukumo wa nyumbani. Wajua Mahmud, kama wewe ni mzazi na umekuwa ukichanga sana watoto wenzako wakiolewa, ukienda kuruka densi, ukienda kuona inaitwaje zile sounds zikipiga kwa wazazi wenzako, watoto wao wakiolewa, ukiona wamevikwa magauni, unajiambia siku moja na mimi pia nitaalika wenzangu waje kwangu washuhudie mtoto wangu anaolewa ama anaoa. Sasa utapata Mahmud, hii pressure si pia pressure peke yake, wazazi wenyewe hili jambo huwabeba sana kiasi cha kwamba sasa ile pressure anailimbikiza kwenye watoto wao, kwamba utasikia kauli mahali kwamba mino ndaalika lini ya yangu, yani kidigo hiyo kwamba mimi nitaalika lini wenzangu, mbona nifanya nialikwe mimi kwa mimi kila siku, mimi nitaalika lini wenzangu? So ni pressure beyond peer pressure, ni pressure pia inatokana kwa wazazi ki upande mwingine, na kuna ile kwamba mimi nilienda kuchanga na mimi nataka kuchangiwa, lakini pia kuna ile faida kwamba watu wakichangiwa kuna kitu fulani labda ubaki, kuna apart from ile raha, kuna feeling fulani, kuna hadhi fulani, alafu pia kuna ule uoga kwamba labda asipoolewa huyu huenda akatungwa mimba alafu akaniletea aibu, mimi nitaonekana vipi kwenye jamii yangu. So it is beyond just peer pressure, Mahmud, and I know ni kitu ambacho kwamba kinaathiri sana watu ambao kwamba hawajaolewa na wanaishi na wazazi ama wanakutana na wazazi all the time. But again also upande wa peer pressure, yes, pia peer pressure imechangia sana katika ule ulingo wa masuala ya ndoa, na hususan unapoona mwenzako ameolewa, helikopta zimekuja, unajiuliza mimi yule wangu na mimi wakuja akaleta helikopta yu wapi, na mimi nikajishasha. Harusi ndovu, mtu ameolewa milioni 2 zimeuawa. Una trend kama unatafuta content, uko na content ya miezi 6, uko na picha zaidi ya 2,000 unataka. So of course this is a lot of pressure, lakini kile ambacho ningependa tu kukitaja na labda wenzangu kwenye call chat, tunasema mimi si expert, labda tunaweza juzana pia kwa call, hapo kwa call chat, ni kwamba ndoa ina muda wake. Much as religion Kiislamu inasema wapatilizeni watoto kuoa wakishabaligh, ndio hiyo ni dini inasema hivyo, lakini realities ambazo ziko sasa hivi tuseme ndoa iko na muda wake, na oa kwa kuwa umetafakari, ukajiita mkutano, ukajipima na ukakubali kwamba unatosha kuanza kihali yoyote. Usioe kwa sababu umesukumwa, usioe kwa kutaka kuoneshana, usiolewe kwa kuwa ndipo kelele zimekuwa nyingi, watu wanakusimanga. Please olewa when you know you have the right man and you have agreed between yourselves kwamba mtaisegua vyovyote itakavyoanguka. Bure, we have seen marriages ambazo mtu anaolewa na mbwembwe hapa, alafu kisirisiri within 3 months wameachana.
Kwa sababu vuguto ambalo liko kwenye ndoa na hali za kimaisha sasa hivi, hali za kuoneshana, hali za compare everyone is very difficult, especially sasa hivi wanandoa wawili 40 years and above ni rahisi kuhimili vuguto za maisha kuliko wanandoa wawili wenye 22 and 25. Wanaweza korofishana, yani wakatoka hata nyumba akaiacha peke yake, kila mmoja akaiacha. There's a lot of pressure. There's a lot of pressure. Kwa hivyo let's get into anything, not just ndoa, but anything that we want to do, kwa sababu tumetafakari na tukasema inaweza kuwa nzuri na inaweza kuwa na changamoto, lakini tuko tayari, kuliko kuingia tu kwa sababu umesukumwa, alafu nasema mbona niliingia, kumbe sikujua. Mahmud, sijui kama nitakuwa nimejibu hapo.
Asante sana Brother Muhammad kwa wanandoa, natumai wameweza kujibika. Nikirudi pale kwa call chat, kuna Moyo Mwanaama anasema mimi nilikuwa na friends wa kupenda kuvaa school skirt fupi, nami nikabidi nikate yangu. Nilitaka iwe fupi, nikajulikana nyumbani. Mama akaniongelesha kwa upole, kisha nikaamua kuachana na marafiki hao na nikaamua kusoma kwa bidii. Natumai skati ilitupa. Rehema anarudi anasema peer pressure of ladies wanting to have rangi ya pesa, others end up regretting. Tuko na Esther Pendo anasema yes, nakumbuka at one time during campus tulikuwa tunafanya CAT and the paper was really tough. In the middle of exam lecturer akaondoka for a few minutes na comrades wakatoa simu ku Google answer. Saa hiyo I know it's wrong to copy, but pia maswali haujui jibu hata moja, meaning it's either you compromise and copy or you simply fail. Natumai Esther uli compromise ukacopy. Ali Luchi anarudi anasema peer pressure ina affect sana young generation, especially the vipanga teams. Aki ni pressure tu inasumbua vijana wetu, and that's true. Then tuko na Leila Zahir anasema wale madem rika wenye hukuwa na life nzuri, mi ni pressure walahi nawachukia hata money for poch. Sijali Leila, Muhammad atakusaidia hapa, au mademu waachane nao. Hamisi anasema for compromising the values or acting behaving contrary to the values, many lost their sexual virginity, and that's true. Wanasema kichwa kikubwa bila akili ni madhara kwa sehemu nyeti, due to curiosity of how sweet it tastes. Esther Pendo anasema karibu sana. Now, Muhammad, hizo ni jumbe fupi ambazo utazisherehesha, wakati pia unaweza kulijibu swali langu ambalo linafuatia nikikuuliza. Kumbuka mada yetu tunazungumzia managing peer pressure and identity crisis, na umeweza kutueleza peer pressure ni nini. Je, how can we understand identity crisis?
Asante sana Mahmud. Naomba ni mjibu Leila kwamba asishtuliwe na mtu, asishtuliwe na mtu. Mademu rika lako ambao kwamba wanaonesha soft life, tafadhali wasikushtue. Endapo siku moja utapata nafasi ya kujua undani wao, huenda ukawachukia zaidi, kwa kuwa ungependa kufanya venye wamefanya ili wakuwe na soft life. Kuna wengine ambao wako genuine, but I'll tell you, anyone who genuinely earns their money can never rub it off against other people who don't have it. Any genuine person, could be a man, could be a woman, mwenye ame earn vizuri tu kwa jasho lake, hakuna mwenye ataitaka kuirub negatively kwa wengine, isipokuwa wale ambao kwamba labda wanaipata kwa shortcut, ndio anaweza kuwa na ari ya kutaka kuoneshana wengine vile ilivyo. So Leila, you are one of the best gifts this world has given. Your time will come and you will not regret it. Ukifuatiliza kwa haraka, kwa pupa, you may regret it, na tusingependa ufike huko. So do your stuff, omba Mungu, things will open up, and it's for everyone, not just Leila. Everyone ambaye yuko hapa na labda vitu anaviona haviendi. Most of us vitu haviendi kwa sababu maisha ni magumu sana sasa hivi.
But the fact kwamba umetulia na umemshukuru Mungu na unamuomba inafanya wengine wadhani kwamba uko vizuri sana, which is okay, which is very okay. So tuende katika hiyo mada ya identity crisis. So identity crisis ni nini? Kwanza tunasema ni confusion, yaani confusion kwamba haujijui wewe ni nani, haujui value yako ni yapi ama your purpose. Manake kuna chenye ulikuwa unakiamini, lakini ukiangalia wengine unaona aa, sicho, alafu unaangalia mwingine unaona hapana, sicho. So identity crisis ni pale ambapo unataka kujinasibisha na hali ambayo kwamba si yako halisi, na labda unang'ang'ana nayo, na ukiikosa unajaribu kung'ang'ana na hali nyingine, na ukiikosa unajaribu kung'ang'ana na hali nyingine. Sisi Mungu ametujalia tuko hapa, even at Samba we see people come in and then we see people go out, and then you see people go into other places, and then you see people go, and then you see people struggle, like every other place they go wana struggle kufit in. Na hii inaonyesha kwamba mtu ana utulivu wa nafsi wa kujikubali yeye ni nani. Na for as long as haujajikubali wewe ni nani, what are you selling? Can you market something that you don't know? Mahmoud, if you were to go to the market and sell yourself or promote yourself, who are you going to promote if you yourself haujielewi wewe ni nani? How do you promote yourself? How do you sell your values? How do you sell the model you? How do you sell the image of you if inakukanganya haujielewi wewe ni nani? So identity crisis pale ambapo umechanganyikiwa, you don't know who you are, you don't know what is good for you na vitu kama hivyo. So in the African context, mara nyingi identity crisis inakuja pale kunakuwa na tension between traditional values and modern lifestyle, kwamba traditional values inaniambia nivae dera linikamilishe, liwe ni ministiri ama Islamic values inataka nivae buibui ama nivae dera, nijifunge nywele, nijistiri. Lakini modern lifestyle nasema nataka kuonesha body T. So nakanganyika between kuvaa dera na nkajistiri na body T, ni kipi ambacho nikifuatilia? Maanake chengine kina mashabiki mengi, kina mashabiki wengi. Another element ni pale ambapo kunakuwa na pressure from parents, community and social media, kwamba kuna mzazi anataka uwe hivi, kuna community ina expect uwe namna hii, alafu kuna social media nayo unaona wenzako kama wewe wako namna hii ingine, so unachanganyikiwa, hujui which identity do you want to be and you want to sell to other people. Another element ni pale ambapo ni ya hisia, you are feeling not enough, na kila unavyojichanganya unajiona kama haujatosha mboga kama mwingine. For instance, you get into a meeting room, unapata kuna jamaa anatonga ngenga kabisa Kiingereza, anapiga Kiingereza cha pua, eh? Alafu wewe uko na content yako nzuri tu na mkutano uko Mombasa, kila mtu anajua Kiswahili. Badala upige Kiswahili chako kizuri, unaanza kung'ang'ana na kupiga Kiingereza, unakivunja saa zote, unakwama, you can't express yourself eloquently just because kuna mwingine pale amepiga umombo na yeye umelose you are cool na ukapoteza hata hiyo content kwa sababu you wanted to identify yourself as someone else, not you. So these are some of the issues ambazo zinajileta na identity crisis. Mahmoud.
Naam, Muhammad, umejaribu kunikumbusha kuna kipindi ambacho vijana waliweza kuchanganyikiwa sana na wakaweza kupoteza identity zao. Maana walikuwa wanaambiwa tunataka tall, dark and handsome. Mara ikafika mahali wakaambiwa tunataka kuwe na six pack, hajamaliza gym anaambiwa lazima uwe na ndevu, anang'ang'ana na ndevu, anaambiwa lazima ukuwe na kitumbo, hajamaliza vizuri anaambiwa. Kwa hiyo kuna swali hapa brother Muhammad kutoka kwa Bimeri anauliza, je, wanawake wanaojipodoa na wanaume kuvaa herini nao ni peer pressure?
Asante sana Mahmoud, na pia asante kwa Bimeri.
Mahmud anasema yule tall, dark and handsome, hiyo meli ilianguka huko na wanaitwaje wale wanaoshika meli walishika hiyo meli, haikuji tena. Kwa hivyo aidha waridhike na sisi tulioko ama wakae bila. Sasa Bimeri ameuliza swali anasema, je, kuvaa hereni na kujipodoa ni identity crisis ama vipi? Mimi ningependa tu kusummarize identity crisis. Bimeri, tukisummarize identity crisis nasema ni pale ambapo unaishi na comparison, unafanya jambo kwa sababu you want to compare with someone else. Unaishi na judgment, you are judging someone for what you see but not what really is. Unaishi kwa uoga kwamba labda hautoshi mboga, na unaishi kwa expectation kwamba watu wakupende ama wakupe hadhi for who you are trying to be, maybe not who you are. So ukiangalia hizo, jibu uko nalo. Je, mwenye anajipodoa alikuwa mweusi atakakuwa mweupe? Je, ni kwa sababu alicompare na mweupe ndo akajiona yeye hatoshi, heri na yeye pia awe mweupe? If that is the case, then of course that is identity crisis. Je, alijijaji kwamba mimi vile ambavyo ni mweusi sipendezi kama alivyo mwingine alivyo mweupe, ndio ikabidi ajipodoe? If that is the case, then hiyo ni identity crisis. Sawa. Je, alikuwa na uoga kwamba mimi huu weusi wangu huu sidhani kama nitapata akina Bimeri, heri nijipatie ladha kidogo, nijiongeze rangi ili nikipita kina Bimeri nao wanione. If that is the case, then that is identity crisis. If anajipodoa kwa kutarajia aonekane kwa yule ambaye siye, then that definitely is identity crisis. But kama anasema hebu nijipodoe na mimi mwenyewe nisikie raha, then that is not identity crisis. Lakini kujiuliza, je, akijichubua alafu anaweza rudi pale alipokuwa? Hoja mfano waweza sema naweza fanya kitu lakini kisipofanya vyema naweza rudi katika my original position. Je, mwenye anajichubua inachukua muda gani ndio arudi kwenye ngozi yake, rangi yake nzuri ya melanin? Bimeri, if they will struggle coming back na haitowezekana na huko anaonekana mabacha mabacha kama pundamilia, then that is identity crisis. Kwenye hereni, same, I would use the same prism. Why are they doing it? Is it because mwenye roho yake anapenda iwe vile, ama kwa sababu anataka kuwa kama mtu fulani yeye labda hata gharama zake asingezimudu? Kuna nyumbani kuna beseni hajanunua, kitoweo hakitimii, ama labda kuna kozi angeweza kuifanya, lakini hiyo pesa 60,000 akinunua hereni, na yet anasema mi natamani nimalize hii diploma yangu na hatoilipia, but amevaa hereni ambao haimchangishii chochote katika masomo yake, then that becomes identity crisis. But kama pesa uko nazo na hauna shida, hauna dhiki, umeridhika and you feel hebu na mimi pia ninunue hereni nijipige roho pasi, then that's not identity crisis. Mahmud.
Naona Bimeri amefurahi na ameshukuru, amejibika swali lake na ni swali ambalo limejibu maswali ya watu wengi. Labda nikirudi pale kwenye call chat, naona Hamisi Hindi anasema ndevu ni constant bro, speaking on behalf of men. Ameng'ang'ana sana. Mwanaama naye anasema exactly, waweza kuwa katika jamii ambayo inakubebesha mizigo mingi mpaka wanakufanya unaanza kusahau njia gani ulikuwa unaenda mpaka unakuwa na trauma. Kweli kabisa. Sufian, natumai mazungumzo ya leo yamemshika na amemfungua, maana anasema in short, kila mtu aishi maisha yake kwa uwezo alionao na asijali ya wengine. Kile kidogo umepata, jaribu ukiongeza, utaendelea pakubwa, lakini mtu asikutie stress au kukubeba. Esther Pendo anauliza, can we really overcome comparison kwa hii maisha at work, at home, at school, in life, in careers, etc? It's always there. Sijali, hilo ndio swali ambalo mzungumzaji wetu ataenda kulizungumzia. Mohamed Sabri anasema you don't have to shrink to fit into one world. You are allowed to be both Rooted and Rising, just kuwa proud of your roots, be confident in your growth, you are not lost, you are becoming who you are supposed to become. Rehema Ngala anasema comparison is there, but haifai ikue to that extent ya kujibadilisha ufurahishe watu, you should just be you and do you. Sufiana anasema only take positive things from your colleague and make sure you embrace those qualities you think you can without training to an extra edge or to affect your physically to fit in. Ali Luchi anasema comparison ndio inapotosha malengo ya wengi. Grace anasema Pendo, I think comparison, anajaribu kumjibu Pendo akisema I think comparison ni tukiweka in two, as in positive comparison and negative comparison, we can overcome the negative comparison because positive comparison inatutoa comfort zone. Asanteni sana kwa changizo zenu. Labda Muhammad, kutokana na masuala haya yote ambayo watu wameweza kuyazungumzia, how can we navigate through peer pressure and identity crisis?
Asante Mahmud. Nkambe, niliona mkono, kama kuna mtu angependa kuzungumza.
Ulikuwa wa Rehema na ameuteremsha mbio sana.
Haya, sawa. Naona ameinua tena mkono.
Rehema Machupa amenyoosha mkono. Karibu sana dada Rehema.
Hello, good evening.
Evening.
Good evening to you.
Evening.
If I may add something, comparison. Unajua kuna tofauti ya kujicompare na mtu na mtu kukuinspire. Kama vile speaker amesema, if whatever you're doing, you're not doing for you, you're doing ndo mtu mwingine aone kama umechanuka, ama aone kama unajua mengi, ama aone kama uko na class. Because for example, I have a role model. Everybody in this group, I presume, has a role model, okay? They are not us, and they do things tunaziangalia, labda tuseme kimavazi. Mi niko na fashion model wangu ya kwamba nikimwona nasema, ah, pesa ikiingia nataka kuwa navaa suti kama zile hivyo. Kama ni career wise, nasema in my journalism life nataka kufikia kama that person, that media personality. There's that. So sometimes you sit down and you're like, what is it that I'm not doing right that yule mtu anafanya? Yeah, that's different. Na kuna ile ingine ya kwamba unajikataa wewe, so you're trying to now fit in, and there is where peer pressure comes in. Yeah, and it doesn't, it cuts out, like it cuts across everything, at work, at school, in our religious and worship places. Sasa if you wewe jiulize tu, whatever you're doing, is it the way you dress? Is it the way you talk? Ukijaribu sana kutwengu tuonyeshe kwamba ulienda national school, are you doing that because you really like you've studied na unaelewa kitu unasema and you're proud that wazazi wako walikupeleka shule, ama you're doing that ndo fulani aone, ah, Rehema alienda kusoma majuu, basi anajua kizungu? If you're doing that already, you're already lost, because your initial identity ni you're not the person that you're trying to be right now. So in anything that you do, the best question that you should ask yourself matters identity crisis, because there's a very narrow line between you're trying to like emulate something which is can you know you can emulate a bad and a good thing at the same time. Yeah, ndio maana kama ma celebrities watu wengi, kuna mtu hapa kwa comment section amesema wasichana ambao wako na maisha mazuri na ni at our same age, we are at same age, wengine hata tumemaliza nao shule vijuzi, watu wako Diani, wana own ma apartment, wako na magari, wanatupatia pressure. It's true, yeah. Now there's a difference between ukiangalia yule msichana unajiona wewe uko nyuma, huna maisha, yeah, ama ukiangalia yule msichana na kuinspire. Now, are you working hard so that you can be somebody, ama you're working hard so that Rehema akiniangalia ajue, ehe, hata mimi niko na class? So when you answer those two questions, that's one question. What are you doing, or how is your life? Whom are you living your life for? You will have overcome the question of identity crisis, kwa sababu wengi wetu saizi, yeah, tuseme tu ukweli, how I was last year is not the same way that I am right now, and it's not the same way that I'm going to be next year. Why? I am changing, I'm emulating things, I am learning, I'm unlearning things, and in the process, I can pick the wrong stuff and the right stuffs. Yeah. So the most important thing ni ujijue wewe mwenyewe. What is your uniqueness, you as a person? Because there's a difference between learning and trying to be somebody else. And a lot of us are some other people that is not us.
Yeah? Unataka kuongea kwa group uonekane kwamba uko na akili, si ati kwa sababu unataka kuchangia uonekane kama kuna point inasaidia mtu. Hapana. Unataka kwenda harusini, si ati kwa sababu unataka kwenda harusini uchangie, uwe unafurahia mwenzako ameolewa. Hapana. Unataka kwenda kuona umevaa sare nzuri, wewe ndio umevalia vizuri, fulani akuone hivyo. Unatoa mchango kwa sababu si ati unataka kusaidia. Hapana, unataka wanakijiji wajue mimi nina pesa bana, mimi niliingia account. You see such things like that. So when it comes to identity crisis, it's not even like stops here when we are peers ama when we are in our 20s, it goes a long way. Hata ukiuliza speaker saizi atakwambia kabisa kuna wazee na wamama ambao mpaka saizi they don't know their identity at all. And that's why you see like girls hanging around with wazees and they're just okay. Yeah, wazees hanging around with small girls and they're just okay. And to them, they're having fun. But in the real sense, they do not know what their identity is. Because ukiweka hapa, ukiweka Rehema huyu wa kwanza na Rehema huyu mwingine, hivyo ni vitu viwili tofauti. So you as a person, go and sit down, jiangalie, mimi kama Rehema, what are the things that make me? Yeah, if somebody could describe me, ni kitu gani ambacho kina stand out? That's you. Now don't try to like change that. Try to perfect you are a brand, so try to perfect your brand. Don't try to like ujipake rangi uwe mtu mwingine, because sasa ukianza kufanya hivyo, you've lost your identity already. And by the time you realize that, ah, that's not me, most of the time it is always too late, and recovering it is very, very, very hard. So anytime ukijiona kama unakorogeka, just go back to the drawing board and ask yourself, who am I? What makes me me? Ukishajibu maswali hayo, any other thing haitamata. Wakununua gari anunue, wakuolewa aolewe, hata kama watu wanaolewa every Saturday. Mimi I know I'm going to marry when I'm stable. I'm going to have a baby when I want to. I'm going to buy a house when I'm ready with the money. I'm going to do this when I'm like satisfied. Evil. Any other thing won't matter to you because now you're very like rigid with your choices. Another thing, choices. Kama wewe kila kitu ambacho kinakuja wewe unaenda tu. Watu wakisema haya twende, hata ulizi wanaenda wapi, ushaamka, ushavaa viatu, ushaenda. Wewe bora tu uambiwe hell, hata hujui nani ako on the other line, vipi nije, waenda wapi? Wewe ukisikia tu hii trend ndio iko kwa online, you don't even know what's the trend, its origin and everything. You just jump on and go on. So you're just carried by the waters. There's no way you're going to get your identity by that, because everything comes and it pushes you. Yeah, so unaenda tu na maji na upepo. Watu wasema Rema, utavaa rinda, tutavaa red ama nivae pink ama mvae yellow, acha basi mvae black. You don't even know. You don't know what goes well with you. Mtu akisema leo I don't like your hair, mwingine aseme I don't like your, utashinda all the time ukibadilisha nywele, kubadilisha nywele, not because that's what you like, no, because Zaituni hapendi nywele yangu, because Zainab hapendi nywele yangu, Rehema amesema nywele yangu inakaa vibaya. You don't even know what you want. And it will happen in careers, it will happen in relationship. Leo kuna Mwajuma, kesho kuna Mwanasiti, kesho Mwanasiti ako amebeba sana, kesho amebeba lakini hajui kupika, waenda kwa Halima. Ah, Halima yajua kupika lakini hata hajui vitu vingine, wamwacha. Ah, huyu yajua lakini hajui kuswali, wamwacha. At the end of the day, uko na baby mama sita, you are 24, huna nyumba, huna shule, the same thing, hujui uenda kusomea nini. First semester uko wafanya tourism, second semester wafanya business, third semester umeenda kwa pilot. It cuts across everything. Jobs the same way. Kesho unaitwa kazi county, unaenda interview. Kesho hata hujaitwa, hujajua results, ushaenda kutafuta interview kwingine. Uko hata usha resign umeenda kule. At the end of the day utakuwa tu like you're not growing first of all. You're stranded, you're stunted, hakuna movement, na sasa watu watakujua kama uko hivyo. So the more watu wanakujua kama hauna msimamo, ndo utaendelea sasa kusukwa suka all the time, because wanajua, ah, yule dogo yule anaenda na everything that tunampatia, any suggestion yako sawa tu. But when they know you that anajua Rehema hiki kitu hata tukampelekea hata kama amelewa haezi kubali hiki kitu, that's it. So they know you for who you are. Now you sit down and think of you as a person, as a brand. Now say, this is what I'm going to identify myself as. When they see Rehema, they see a very rigid girl, a very confident girl, a girl that knows what she wants, and she's very like, she has a very strong self esteem na hakuna kitu ambacho kitamshukisha. There is no way mtu atakuja niambia ati ho, tuende zetu Mtwapa tukasimamia hapo barabarani tuuze mwili tupate 2,000, mimi nitoke kwa nyumba niende zangu Mtwapa. There is no way. There is no way somebody will just come and tell me from nowhere, "Ah, unajua kuna mtu pale," and I just listen. No, I'll have to sit down and discuss with my person, my inner person. "Rehema, this information imekuja. How do you see it? This is not for us." Wewe na huyo mtu wako wa ndani, sit down with each other. Ongele. Of course, mtaona kwamba this is not for us and you let it go. So if you know yourself and you know what you believe in and you have your core values, hakuna pressure ambayo itakuja ambayo itakuangusha. Hata ukifanya mistake yoyote, you will always find a way to stand up. Not because somebody amesema you can do this, Rehema, not because somebody amesema I believe in you. Wewe mwenyewe unakaa chini unasema I believe in myself and that's it. And unajipropel wewe mwenyewe. Wengine wapige makofi wasipige makofi, you as a person, you know what you want, you know what you believe in, and that's it. Yes, thank you.
Wow, asante sana. Kongole sana Rehema, ni kama ambaye umenitengenezea hii presentation yangu. You've said all that needs to have been said and kama ulivyosema Rehema, one katika vitu ambavyo ningependa kusema as I look into what we had presented, we had prepared, ni kuwa if you are ever available, if you are ever available to other people, then you are lost. If you are ever available to everyone, you are lost. Try to tell people you are not available because you are into other plans. They will respect you. Lakini wakijua uko ever available just because you want to fit in, hata watu wakitaka kwenda kuchimba itwaje, choo cha kuku, watajua wewe akikuita utakwenda, so they'll come for you. Try to be not available to everyone. That's one. Alafu pili, kama Rehema alivyosema, in social science there is always three kind of people in your life. One kind of person, person A, anakupenda kabla hata hujafanya chochote. Hata ukinyamba, kila mtu akichukia, yeye anakupenda. Ukija hata kama haujaoga, hujapiga mswaki, yeye ashakupenda. There are people who love you or like you unconditionally, whatever the case. And then person B, which you have people B wenye wanakuchukia hata kabla haujafanya chochote. Yaani ukitajwa tu ameshakasirika. Ukishaingia hata kama unanuka manukato vizuri, hata kama you have the best suit that time, hata kama you have the best hairstyle, everybody is happy with you, wao watakuchukia because that's how they were conditioned. And then there'll be people C ambao kwamba wao watadepend on how you are, ndipo either wakupende ama wakuchukie. Kwa hivyo watapendezwa na tabia zako ama watachukizwa na tabia zako. So don't go struggling ukitaka kujimaliza, ukijiua ili watu wakupende. Just know at any given time there'll be people who don't like you for no reason and you can't do anything about it. Sawa? And kuna wengine ambao kwamba wanakupenda hata kama hujafanya chochote, without any effort wanakupenda. So the moment you know that, then the better your life will be. So in terms of other pointers in navigating through identity crisis and peer pressure, if you can write, know your value. If you can write right now, write down three things you stand for. What do you stand for? Wewe kama Grace, wewe kama Bakari Mando, wewe kama Leila Zuber, wewe kama Biasha, Rehema Ngala, Wandia, Moyo. What are the three things that you stand for as a person? Please get to know those things. Zitakusaidia. Pili, practice assertiveness. Learn to say no politely but firmly. It is very difficult by then. As you grow up, it is very difficult to tell people no. But when you mature, it becomes easy to tell people no. Politely, but meaning it. Third, choose friends who uplift you. Chagua marafiki ambao wanakujenga, wanakuongeza kuliko marafiki ambao saa zote wao wanakusongesha sehemu ambao si mzuri. Kama una marafiki ambao kile ukiwa nao wanazungumza tu kuhusu starehe, wanazungumza kuhusu fashion, wanazungumza kuhusu sijui mapenzi na nini na nini, never in their life have Ever have they ever talked about siku gani uta improve kitanda chako, siku gani uta improve mahali unakaa? They've never talked to you about options za biashara, what is the new trend of investment. They've never talked about that. But kila siku mkutana nao tu wanazungumza kuhusu starehe. Run very fast from those friends. Another thing, spend less time comparing yourself online. Nenda online ujienjoy kama uko na stress, lakini usiende online kutafuta vile ambavyo watu wanaishi ili na wewe uige, itakumaliza. The other thing, find positive outlets. Unapokuwa na pressure, tafuta positive outlets. Is it sports? Is it arts? Is it volunteering? Is it sightseeing? Is it inaitwaje, breathing? Is it meditation? Just find a way ambayo you can have positive outlets. Ukiona pressure zimezidi, then do sports, do arts, do music, go dance. By the way, dancing is one of the top, top, top therapies ya kumalizana na stress. Another one is talk to mentors, counselors or youth coaches. Just find someone. Rehema amezungumzia kuhusu tofauti ya comparison na kuemulate people. That's why we have role models. When you have a role model, hata kama anaendesha Range Rover, when you sit with them, watakueleza vile ambavyo walianza na kibarua, wakajiongeza, wakatafuta pesa, wakafanya course, diploma, kwa sababu ilikuwa kwa hawezi kwenda chuo kikuu, grade kwa haziwatoshi. Alafu baadaye akabambanya, akafanya kazi kiasi, akatafuta fedha, aka apply kufanya degree na ile diploma yake akapata, akajikokota vile ambavyo alidefer miaka 2 kwa sababu ilikuwa kwa hana karo, lakini akasema nitang'ang'ana hizi miaka 2 mpaka nitafute karo nirudi nimalize degree yangu. That is a role model. A role model is that person who is on top of you but has the courage ya kukueleza it was not easy and you can do it too. Negative, opposite ni ule mtu ambaye kwamba ana drive Range Rover na ulikuwa naye class, wewe hata your first job hujapata, na ukimuuliza kwambia ni God tu. Alright, so differentiate between these people. So Mahmud, mpaka nikifika hapo najua tumechukua muda mwingi sana. Kuna masherehe sherehe ambayo tungesherehesha, lakini kwa sababu muda umeenda itabidi tuende kumalizia. But what I want to finish with, Mahmud and Leila and Ali, Grace, Pendo and everyone, God created you as an original copy. Do not die a copy. God brought you as an original, so don't die as a copy. Keep faith to what God ordained you to be. Mahmud.
Asante sana Muhammad. Asante kila mmoja ambaye amejiunga nasi katika mazungumzo yetu ya leo. Mimi nisingependa kuongeza wala kupunguza, maana yamekuwa mazungumzo yenye furaha na tija, na kila mmoja ameweza kusoma kando na kile ambacho alikuwa anakitarajia katika mazungumzo yetu ya leo. Labda Brother Muhammad, ningepeana pendekezo, tutamtafuta dada Rehema Mwachupa siku moja ili pia yeye tuweze kumpatia topic na aweze kutuzungumzia hapa, maana katika zile session mbili tumekuwa nazo amekuwa mtu mwenye natija ambaye ameweza pia kusherehesha vizuri mada zetu. Kwa hiyo Rehema, tutaomba kuweza kupata kuwasiliana nao ili tuweze kukupatia kitengo kimoja na wewe uweze kuongea nasi. Nirudishe tu shukrani kwa kila mmoja ambao amekuwa nasi siku yetu ya leo. Mungu awabariki na tukutane tena panapo majaliwa yake Maulana siku ya Jumanne ijayo, wakati ni ule ule kutoka saa 2:30 hadi saa 3:30 tukizungumzia masuala mazima ya afya ya kiakili yakiletwa kwako na shirika zima la kijamii la SambaSports Youth Trust, Coloring the World of Young People. Usiku mwema na Mungu awabariki.